Sasa majina yake ni nani? Sifa zake ni zipi ambazo zimetajwa? Mwanzo, jina lake ni Muhammad, kama vile Mtume Muhammad ndio jina lake, na baba yake ni Al-Hasan Al-Askari ambaye ni imamu wa 11, na yeye sasa atakuwa ni imamu wa 12. Yeye hakuwa na ndugu wala dada, baba yake hakupatiwa mwana mwingine ila yeye, na tutajua sababu ni nini. Mama yake anaitwa Narjis binti ya Yashua binti Kaisar. Ama lakabu zake anazo chungu nzima, anaitwa Al-Mahdi, anaitwa Sahibu Zaman, yani mwenye kutawala zama, Sahibu al-Asri, na asri pia ni zama, wakati mwenye kumiliki wakati huo, yani ndio mwenye kuimiliki wakati huo, yani zama hizo. Sahibul amri, mwenye amri, mwenye kumiliki amri. Almuntadhar, pia anaitwa muntadhar, yani ni mwenye kungojwa na watu, watu wanamngojea. Almuntadhir, na yeye pia anangoja amri ya Mwenyezi Mungu ya kudhihiri. Pia anaitwa Alqaim, ajalallahu farajahu sharif. Na hili jina anapotajwa, tumefundishwa ya kwamba mtu ni bora asimame na kuwekelea mkono wake juu ya kichwa linapotajwa jina Alqaim. Hasa Alqaim maana yake ni kwamba atakayesimamisha, akayesimama katika kutetea dini na haki. Kisha anaitwa Alhujjat ibn al-Hasan, hiyo pia ni katika lakabu zake, yani ni hujja ambaye ametokana na Imam Hasan. Anaitwa pia sahibu saif, anaitwa pia yani mwenye saif, yani saif ni upanga ule wa Dhulfiqar, upanga aliokuwa nao Imam Ali. Tarehe yake ya kuzaliwa Imam ni kwamba alizaliwa tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, nyakati za asubuhi asubuhi, na ilikuwa ni mwaka wa 255 mwaka katika miaka ya Alhijria. Amezaliwa katika mji unaoitwa Samarra.